Unauliza huyu mwenye tatizo la kichwa na kashapima vipimo mbalimbali, matatizo hayaonekani, malaria hana, mwingine kafanyiwa mpaka kipimo kikubwa cha kichwa, kafanyiwa vipimo vya macho, matatizo hayaonekani, bimaana kwamba huyo kichwa chake kimesababishwa ima ni mashaitani wa kijini ama ima cha kurogwa, kikapelekea hiyo hali.
Mm. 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 Mm.
Wako majini ambao kwamba kikukumba wao wanaleta matatizo ya kichwa.
Mm.
Kuna shetani wa kijini anaitwa Tabadul, yeye akikukumba huyu analeta matatizo makali ya kichwa katika utosi na kuleta madhara mbalimbali, ama wakati mwingine akaleta mpaka katika kipanda uso ama katika kisogo kwa nyuma huko kichwa kinauma sana, na wakati mwingine mtu akahisi kama anatembelewa na mdudu ana katika shingo anapanda mpaka katika kichwa, lakini akienda kupima tatizo halionekani, kichwa kinauma sana sana sana.
Mm. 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 Mm.
Tunamwambia huyu mtu anaweza akajitibu hata nyumbani, hata nyumbani atafute majani 7 ya mkunazi,
Mm. Nyumbani. Majani 7 ya mkunazi.
ya mkunazi. Mkunazi ni mti wenye maajabu makubwa da Sakina katika dunia upo, na Mtume alipofanya safari ya Isra na Miraj aliukuta mbinguni.
Mm.
Ni mti mtukufu, mti wa sidri, una habari kubwa.
Mm.
Hata habari zetu sisi zote sisi wanadamu ziko katika mti wa mkunazi.
Mm. Mm.
Wanasema mbinguni kwa kuna majani, kila jani lina jina la mtu na lina habari zake. Yako majani Sakina, yako mengine Kitunda, na likianguka na wewe huku ndo unakufa.
Mm. Eh.
Likitoka katika ule mti likianguka na wewe huku ndo muflis.
Ndo
Hata wakuzunguke maprofesa wa aina gani hunyanyuki.
wa aina gani? Mm.
Ni maajabu makubwa yanayopatikana katika mti wa mkunazi. Ni mti wenye habari kubwa.
Mm.
Hata mwanga akipita juu ya mti huo anaanguka, anapigwa shoti anaanguka.
Mm.
Mtu mwenye roho mbaya akiupanda mkunazi hauoti.
Hauoti ulisema.
Mti mchawi hauoti, unazungukwa ule na malaika muda wote.
Mm.
Ni mti ambao kwamba una habari kubwa. Kwa hiyo wewe mwenye matatizo ya kichwa, hususan hichi kichwa cha kurogwa ndio tunachozungumza leo, tafuta majani 7 ya mkunazi, atayapikicha pikicha.
Mm. Mkunazi. Mm.
Wakati wanayapikicha pikicha, atakuwa anasoma Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wala naum, mpaka mwisho.
Mm.
Anapikicha pikicha jani moja moja, anatia katika maji.
Mm.
Atachukua jengine, atapikicha, atatia katika maji mpaka atime mangapi? 7.
7.
Atachukua na majani yanayotokana na mti wa muhina. Muhina mti ambao una maajabu makubwa.
Mm. Mm. Tunaupaka hivi.
Kuna yako maradhi sugu na Sakina unaweza ukatibu kupitia muhina. Takuja kuzungumza.
Mm.
Ingawa wanawake wengi mnajua ni mti ambao kwamba unatumika kwa mapambo.
Ya kupaka mapambo
Lakini muhina unaweza kutumika hata kwa ndoa. Mwanamke anataka ndoa, anaweza akachukua majani muhina akanogea mara kwa mara.
Mm. Mm.
Kawa anaogea mara kwa mara kulingana na herufi za jina lake. Umenifahamu vizuri?
Ndio.
Sakina, herufi ngapi zinatumika?
Mm. 6.
6.
Mm.
Kwa hiyo atakuwa anaweka majani 6 kila akitaka kuoga. Muda wa subuhi.
Wacha.
Anaanza zoezi hili siku ya Ijumaa alfajiri. Kwa muda wa siku 13. Unakaa siku 40 unafanya tena hivyo. Haitozidi mara 3. Kama ulikuwa huchumbiwi unakimbiwa, utapata ndoa kwa idhini yake Allah.
Mm.
Lakini wakati unafanya hivi vitu usikubali kuonjwa onjwa. Mwingine anafanya hivi, yeye anaonjwa onjwa.
Utulie. Mm.
Akitoka pale mara yuko na fulani, mara yuko na fulani, uwezo ukaolewa.
Mm. Nabadilisha. Mm.
Kwa hiyo anachukua majani ya muhina takriban 7, naye atapikicha pikicha kwa kusoma ile ile aya, Ayatul Kursiyu, ambayo ni aya maalumu, ni zawadi tuliopewa ummati Muhammad.
Mm. Mm.
Atayatia katika yale maji, maji yaliyokuwa safi. Na wakati unafanya hivi mikono yako hakikisha iko safi.
Safi.
Atachukua na majani ya mrehani,
Mhm. Mrehani.
mrehani naye atapikicha, lakini haya hatochukua 7, atachukua 3 tu, atapikicha, atatia katika yale maji.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye atakoroga tena yale maji huku akisoma Ayatul Kursiyu mara 7, huku akiyakoroga.
Mm. Mm. Mm.
Basi maji yale yatosha kuwa dawa kwake.
Mm.
Atakuwa anatumia maji yale kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 11. Siku ngapi?
11.
11. Na siku 11 haitofika, yale maradhi ya kichwa yatakata kwa idhini yake Allah.
Mm.
Lakini hii ni kichwa ambacho kwamba cha kurogwa. Umepima wewe maradhi yote hayaonekani, bimaana kuna uchawi, na uchawi kwa sababu hauonekani Katika vipimo, unajitibu kupitia dua na kupitia ile miti ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia na kutuletea hapa ulimwenguni.
Hakionekani. Mm.